Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa wazazi wetu walitufundisha uchawi tukiwa shule ya msingi. Tukawa tunawawangia walimu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya pili. Kuanzia muda huo tulianza kufundishwa uchawi. Tulifundishwa kila kitu kwa muda wa mwezi mmoja, kila siku usiku. Mimi nikawa karibu zaidi na mama. Wadogo zangu wakawa karibu sana na baba, japokuwa tulikuwa tukienda kuroga wote. Mahali nilipokwama nilimwambia mama, akanipa ushirikiano wa hali ya juu, kwa vitendo au kwa mawazo. Sasa katika mambo ambayo nilianza nayo baada ya kufuzu uchawi ni kuwachezea walimu ambao walionesha kunionea mimi au wadogo zangu. Ilipotokea nimechapwa shuleni, niliwafuata usiku majumbani mwao na kuwawangia. Nilianza kuona faida ya kuwa mchawi sasa, maana mwalimu akinipiga tu usiku nilimfuata nyumbani kwake na kumchukua kumpeleka nyumbani kumfanyisha kazi. Wapo walimu walinichapa shuleni. Usiku nikaenda kuwafuata na kuwachukua kuja nyumbani kufua au kufanya usafi chumbani kwetu watoto wa kiume. Hapa pia niseme kidogo. Wachawi wengi wanawachukua watu usiku kwenda kuwafanyisha shughuli zao, hata kuwafulia nguo, kuwabebea mizigo na kadhalika. Lakini wewe unapoamka asubuhi unakuwa hujui lolote zaidi ya kuhisi mwili umechoka kupita kiasi. Jua usiku ulichukuliwa. Ndivyo nilivyokuwa nawafanyia mimi walimu wangu. Akinipiga tu usiku ninaye. Kama sio kuja kunifulia nguo, basi kazi yoyote ya shulba. Ili mradi asubuhi nikimwona shuleni na mkejeli kwa madhaifu niliyomkuta nayo. Basi siku moja tukiwa darasani, mwalimu mmoja wa kike ambaye niliwahi kumchukua nyumbani kunifanyia kazi aliniita ofisini kwa walimu. Najua mnakumbuka walimu huwa wanakuwa na ofisi moja wote kasoro mwalimu mkuu tu. Nilipofika akaniambia, wewe muda mwingi ukiwa darasani unasinzia sinzia tu. Usiku huwa unakwenda kuwanga nini? We, nilikasirika sana kwa kauli yake hiyo. Kuniambia mimi usiku huwa nakwenda kuwanga. Ina maana alijua au aliona viashiria fulani kwangu. Mwalimu mmoja anaitwa Pasco akaingilia kati. Akasema, huyu hata ukimwangalia anaonekana mwanga mwanga tu. Nyie ndio mnaturoga nyie. Njoo uniroge mimi uone kazi kama sitakuvimbisha tumbo. Huyu mwalimu Pasco ndiyo alinikera zaidi. Maneno yake yalikuwa makali sana kwangu. Sikupenda hata kidogo, maana wakati ananiambia maneno yale, walimu wenzake walicheka sana. Halafu mwalimu Pasco alikuwa na kama miezi mitatu tangu ahamie shuleni kwetu. Kwa hiyo alikuwa bado mgeni mgeni. Nilipotoka ofisini kwake nilipiga mguu chini nikaibukia kwa mama. Niliamua kulia kwanza kabla sijamweleza lolote. Mama akaniuliza, wewe mpumbavu unalia nini? Nilimweleza kuhusu kauli ya yule mwalimu wa kike na ya mwalimu Pasco. Uzuri wake walimu wote hao, mama alikuwa anawafahamu kwa sura na hata kwa majina yao. Akaniambia kampeleke huyo mwalimu wa kike nyumbani kwake, mimi nakuja. Kweli nilirudi shuleni nikamvuta mwalimu aje nyumbani kwa njia ya uchawi. Nilimpiga kichawi akiwa darasani akapata usingizi balaa. Alipofika nilimpa nguo za kufua, akafua haraka sana, kisha nikamrudisha ofisini. Usiku mimi na mama tukiwa katika hali ya kichawi, tulikwenda nyumbani kwa yule mwalimu. Mpaka hapo hatukuwa tumemshughulikia mwalimu Pasco. Mama akiwa mbele, mimi nyuma, tuliingia ndani kwa yule mwalimu. Mimi na mama tulikinga mikono hewani tukafungua viganja.
Pale pale mikono ilijaa fimbo. Tulianza kumchapa fimbo yule mwalimu, chapa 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 chapa, yani tulimchapa hadi akawanyang'anyang'a kwa kichapo. Ndipo nilipomwachia. Mama ambaye alikuwa bado ameshika fimbo zake mkononi naye akaanza kumchapa. Alimchapa hadi akaonesha kuishiwa nguvu. Tulimwacha tukaenda kuungana na wachawi wengine ambao walishafika kwenye makutano, wakiwemo wadogo zangu, baba, mjomba na shangazi. Siku mbili mbele mama aliniambia lazima tukamshikisha adabu mwalimu Pasco kabla hatujakwenda kwenye makutano na wachawi wenzetu. Tuliruka hadi mahali tukatua. Mama akaniambia niende nikaingie nyumbani kwa mwalimu kisha nimchape sana. Yeye ananisubiri mahali pale pale tulipotua. Basi nilikwenda nikaingia nyumbani kwa mwalimu Pasco. Muda huo huo nilirudi alipo mama. Imekuwaje? Mama aliniuliza kwa mshangao. Hayupo, nilimjibu mama. Haiwezekani, alisema. Kitandani hamna mtu mama, nilimwambia hivyo. Hata mke wake? Mama aliendelea kuniuliza. Hata ndugu yake kitanda cheupe kabisa. Sasa umeshindwa kupata mwelekeo wa mahali alipo. Nilitaka kusikia kwanza wewe unasemaje. Mtafute haraka sana, mama alinisisitizia. Nilisimama nikanyosha mkono ili kupata mwelekeo alipo mwalimu Pasco. Ni huku mama. Mahesabu yangu yanasema hivyo. Nilimwambia mama, naye akaniambia niende nishughulike naye halafu mimi nimkute pale pale aliposimama. Nilifanya mambo yangu kufumba na kufumbua, nilijikuta nipo kwenye kijumba kimoja cha ajabu ajabu sana. Nje nilimkuta mwanamke mmoja mtu mzima amesimama, huku akisema sema maneno ambayo yaliashiria hakuwa na akili timamu. Nilimwamkia akawa anacheka, ndipo nilipobaini kweli ni kichaa. Nikajigeuza kurudi katika hali ya uchawi, kwani mpaka namwamkia nilikuwa nimejibadili kuwa binadamu kama yeye. Basi niliingia ndani ya nyumba hiyo kwa ujasiri nikiamini ningemkuta mwalimu Pasco. Nilipofika kwenye chumba kimoja nilikuta mtoto mdogo amelala. Lakini pia dira yangu ya kichawi ikaonyesha kwamba mwalimu Pasco hakuwepo ndani ya ile nyumba. Niliwaza nitakavyokwenda kugombezwa na mama kwa kushindwa kumpata mwalimu Pasco. Nilitoka hadi kwenye mti mmoja nikasimama hapo. Giza lilikuwa nene. Hakukuwa na mlio wowote zaidi ya vijidudu vya usiku ambavyo milio yao huashiria eneo hilo kuna msitu jirani. Niliinua mkono juu nikaita Mwalimu Pasco, Mwalimu Pasco. Nilitumbua macho nikitarajia kumwona mwalimu huyo akija juu angani na kutua miguuni pangu. Lakini haikuwa hivyo nilivyotarajia. Niliendelea kuita mpaka mara sita ya saba Mwalimu Pasco alitua miguuni pangu akiwa amevaa bukta tu. Sikujua alitokea kwake au ndani ya nyumba ile, lakini kama ni ndani ya nyumba ile, mbona dira yangu ilinikatalia kwamba hakuwepo? Nilinyosha tena mkono juu nikaziita fimbo ambazo zilitua kwenye kiganja cha mkono wangu wa kulia. Pale pale nilianza kumchapa mwalimu huyo kwa nguvu zangu zote huku nikimwambia, ni kwa nini unashabikia mambo yasiyokuhusu? Ni kwa nini lakini wakati wewe ni mwalimu? Ni kwa nini? Ni kwa nini unaleta ujinga wewe mwalimu? Ni kwa nini unanitukana? Kwa nini unanizalilisha? Kwa nini? Leo utakoma. Leo utakoma wewe mwalimu. Mwalimu Pasco hakuwa akinijibu wala kujitetea kwa njia nyingine yoyote ile zaidi ya kujishika zile sehemu ambazo nilikuwa namchapa kwa fimbo. Nadhani alifanya vile kuondoa maumivu kidogo. Fimbo moja ilipokaribia kwisha na mwalimu Pasco alionyesha kuchoka kupita kiasi, ndipo nilipoamua kumwachia huku nikimwonea huruma. Nilisimama nikanyosha mkono wa kulia kuelekea juu, nikasema maneno yangu ya kichawi. Ghafla mwalimu Pasco akayeyuka kama barafu kwenye jua.
Hapo ina maana alirudi nyumbani kwake, kama ni chumbani haya, kama ni sebuleni sawa pia, ili mradi alirudi nyumbani kwake. Basi nilirudi alipo mama nikamkuta. Aliponiona tu aliangua kicheko cha nguvu huku akinyosha mkono kunipa ili kunipongeza. Na mimi nilimpa mkono wangu akaniambia, wewe ni jasiri kuliko wanaume wachawi wanaojiita majasiri. Hawana lolote hao, waoga tu. Ulipomkosa mwalimu nyumbani naona ukaamua kumleta pale pale uliposimama. Safi sana mwanangu. Hapa niseme kidogo, kwa kawaida wachawi hata wanapokuwa majumbani wamekaa, huwa wanaona mambo ya kichawi yanayofanywa na wenzao. Mfano, mchawi amekaa mahali akiendelea na shughuli zake za kila siku, lakini akiwa kawaida, yani nje ya uchawi. Halafu sasa kuwe kuna wachawi wanapita kwenda kuanga mahali. Yeye anawaona na anajua ni wachawi, ila mwiko mkubwa kabisa hataweza kusema lolote wala kuwasemesha chochote. Ni mwiko mkubwa sana kuwasemesha wachawi wenzako wanapokuwa katika hali ya uchawi. Basi baada ya hapo mimi na mama tulirejea nyumbani. Mama akasema nikalale, yeye anakwenda kukutana na wachawi wenzake kwa ajili ya kwenda kuwanga au kuroga mahali kwingine. Ilikuwa asubuhi yenye wasiwasi mkubwa sana, kwani ndani ya nafsi yangu kama nilisikia nikijiambia mwenyewe kwamba Mwalimu Pasco alijua kila kitu, kwamba alijua niliyemchapa fimbo ni mimi Amani. Nilitaka nisiende shuleni, lakini kabidi nimshirikishe mama. Akaniambia nimuondolee ujinga wangu, akasema, toka lini umesikia hayo? Yaani mchawi amempiga mtu usiku halafu akamjua ni nani? Ikitokea hivyo labda huyu aliyepigwa pia ni mchawi, na kama ni mchawi kweli basi hataweza kupigwa. Kidogo nilijisikia nafuu na amani ilirejea moyoni. Nikajiandaa na kwenda shuleni. Nilikuta walimu wote hadi mwalimu mkuu wamesimama nje ya ofisi kasoro mwalimu Pasco tu. Walionekana walikuwa katika mazungumzo mazito, maana hata muda wa mstarini ulipofika hakuna mwalimu aliyekuja kusema lolote, na kwa kawaida lazima mwalimu mmoja angekuja na kuongea. Kisha sisi wanafunzi tungeingia madarasani. Kiranja, ingiza wanafunzi madarasani, alisema mwalimu mkuu, huku walimu wengine wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao. Tulikaa madarasani kwa saa 3, hakuna mwalimu aliyeingia kufundisha. Ndipo nilipoanza kuingiwa na wasiwasi kwamba huenda bomu la mwalimu Pasco lilifika shuleni kwa walimu wenzake. Moyoni nilijipa ujeuri na kusema kwamba endapo atatokea mwalimu wa kuchonga-chonga, naye nitamfanyia stahiki yake kama mwalimu Pasco nitamchapa. Siku hiyo pia mwalimu mmoja wa kike hakutokea shuleni, na haikujulikana alikuwa akiendeleaje huko kwake. Mara kengele ya dharura ilipigwa. Nasema kengele ya dharura kwa sababu ilipigwa kabla ya saa 4 muda wa mapumziko. Wanafunzi wote tulikwenda mstarini. Cha ajabu tuliwakuta walimu wote wameshasimama wakitusubiri sisi wanafunzi. Mwalimu mkuu alionesha na hamu ya kutaka kuzungumza. Nyamazeni kidogo, hebu tusikilizane, alisema mwalimu mkuu, maana wanafunzi tulikuwa tunaongea ongea sana. Tumewaiteni kwa ajili ya dharura kubwa. Mwalimu alimtaja jina. Alipata matatizo ya kishirikina juzi usiku. Aliingiliwa na wachawi nyumbani kwake, wakamtesa sana, wakamchapa fimbo sana. Hivi tunavyoongea hali yake imekuwa mbaya sana. Amekimbizwa hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu zaidi. Lakini kabla ya mwalimu alimtaja tena jina hajakaa sawasawa usiku wa kuamkia leo. Mwalimu Pasco naye amekumbwa na tatizo hilo hilo. Ameingiliwa usiku ndani mwake. Akachapwa sana huku akionywa eti aache tabia za kimbelembele.
Bahati nzuri mwalimu Pasco mwenyewe anasema aliyemfanyia kitendo hicho kama anamjua, maana ni mwanafunzi wa hapa hapa. Ila ameomba apewe muda ili amkumbuke sawasawa, ila ni mwanaume. Pale pale niliinama kidogo nikashika tumbo, nikajibadili kwa kiumbe mwingine, lakini mstarini nilibaki mimi kama mimi. Nikatoka hadi nyumbani kwa njia ya kichawi. Nilimsimulia mama kinachoendelea shuleni, mama bila kuchelewa akanishika mkono tukafutika na kutua shuleni mbele ya mwalimu mkuu. Mama akamwekea mkono kwenye kinywa huku mwalimu mkuu akiwa haoni lolote. Mara mwalimu mkuu akabadili maneno akasema, lakini hata hivyo mimi binafsi siamini uchawi. Nitamwambia mwalimu Pasco aachane na mawazo hayo. Maana anaweza kusema ni mwanafunzi fulani, kumbe sio yeye, ni ibilisi tu anataka kuwagombanisha. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.